Asalamu alaikum, hao walioniomba recipe ya rojo la biriani la kuku hii hapa. Angalia video yangu mpaka mwisho ujifunze kupika rojo la kuku la biriani. So simple, yani na mambo mengi. Haya, angalia video mpaka mwisho. Watu wengi wameniomba hii recipe. Haya, hapo nimechukua sufuria yangu, hizo ni tomato tatu nimesaga, pilipili boga na dania, na nikaweka cumin, bizari nyembamba nzima nzima na cinnamon. Nimetumia hii maziwa mala hiyo chupa moja, nikaweka nusu, nikasagia nao vile vitu vangu kwa blender, na hii nyingine na imalizia hapo. Tomato, pilipili boga, nikaweka na dania, cumin, mdalasini na iliki, nikasaga hapo katika blender. Ndio hiyo mchanganyiko wangu. Natia chumvi nzima nzima, nimezitia hapo ndani nikazisaga. Nikatumia maziwa mala nusu kusagia, sikuweka maji hapo. Naeka pilau masala. Maona hiyo pilau masala nimeweka 1 teaspoon. Unakoroga na chumvi. Sasa nakoroga, nitaliacha rojo langu lifanye nini, litokote hilo, huo mchanganyiko wangu huo ndo hilo ndo rojo sasa. Sawa guys, hapo vitunguu viazi vangu nimevitia rangi, nimechukua viazi tu visita nikatia rangi na vikaanga na mafuta. Unaacha vinakaanga mpaka vinakuwa hivyo kama juu, kama inafanya kama crunch, ndio ukitia katika rojo, ukitumbukiza pale mwisho mwisho vaiva haraka. Haya, hapo natia kitunguu. Kitunguu nimechukua kama kilo kasrobo. Rojo langu huku la tokota, kule vitunguu vaiva. Nadhani mwaona kwa kule kando. Haya, hapo hiyo ni tomato paste moja, nimeweka moja, only one tomato paste, kwa sababu tayari nishasaga ili rojo langu na tomato tatu, tomato zile nzima tatu nikasaga na pilipili boga na dania na cumin, mdalasini na iliki na maziwa mala nusu ya ile chupa. Sasa natia tomato paste na koroga. Hao ni kuku wangu mzima nimemdeep fry, no, nimemweka kwa air fryer, but kama una air fryer unaweza ukamdeep fry katika mafuta ili akazane, kwa maana kuku wao wa grade wakiiva sana yani ukiweka katika jiko tu wanaiva sana. Sasa ukimdeep fry kwa mafuta ama ukim air fryer kama yangu, ukimtia hapo kwa dakika ili awe mgumu mgumu kidogo, ndio watia katika rojo lako kama hivyo. Mwaona huyo ni kuku wangu mzima. Haya, nakoroga hivyo nihakikishe kuku wangu anashika hilo rojo vizuri. Haya, naenda kufinika sasa, niache litokote vizuri, kuku wangu aingie spices, ayashikane na rojo vizuri. Leo twapika rojo la biriani la kuku. Haya, kama hapo mnavyoona sasa, rojo langu la tokota vizuri, kuku yuatokota vizuri na spices vizuri, yani anaingia rojo vizuri yani. Haya, hapo nachukua aitwaje hivi viazi, vile viazi vangu ambavyo nimevikaanga na mafuta, natia viazi. Mimi sipendi viazi vingi katika biriani, huwa naeka tu viazi kama vitano visita, kwa sababu hapa kwangu watu hawapendi viazi. Haya, naeka tu hapo hivyo. Haya, unaeka unaviingiza ndani kidogo hivi, unafinika sasa rojo lako litokote vizuri proper. Sasa ndo tuko dakika za mwisho mwisho hapo sasa la rojo. Haya, nishatia vitunguu, nilitia vitunguu. Muona vitunguu hivyo hapo juu juu vile ambavyo nilikuwa nimevikaanga. Unaweka vitunguu vyako. Mimi hupenda vitunguu. Vitunguu kwa rojo ni vizuri sana. Yaani huwa linafanya rojo linakuwa na testi nzuri sana. Yaitwaje rojo la biriani, pilau, usinyime kitunguu. Kitunguu ni kiungo muhimu sana kwa chakula. Hakikisha unapata kitunguu kizuri, yani unaweka kitunguu cha kutosha. Muona rojo langu hilo limetaradad, mashallah, lilikuwa zuri, tamu, tulienjoy na wali wetu wa pishori Kenya. Mwaliona rojo langu jamani. Muona nyama haikuvurujika kabisa. Nyama ilikuwa yani imeiva vizuri mashallah. Muona rojo hilo. Leo nimetumia mchele wa pishori. Haya, walioomba recipe ya rojo la biriani hii hapa jamani, angalia mpaka mwisho recipe yangu, enjoy kupika.